Chuki humchoma anayehifadhi. Mwandaji ni Noel Nguzo. Mimi naitwa Ananias Edgar. Wengi wetu mara nyingi tumejikuta tukiwa watu wa fikra hasi sana. Tumekuwa ni watu wa kuwaza na kukusudia mabaya kwa wengine. Tumekuwa ni watu wa vijicho, husda, choyo, wivu na hata tamaa mbaya na chuki. Hizo zote ni mojawapo ya fikra hasi ambazo tumekuwa tukizizalisha na kuwa nazo wenyewe pengine hata bila kujua. Hayupo binadamu ambaye anazuia riziki mwenzake. Usidanganywe na fikra zenye ulemavu. Unapokosa wewe unakuwa umekosa kutokana na mipango yako. Vile vile unapopata ni wewe. Zaidi mtoaji ni Mungu aliye juu. Kumchukia aliyepata haikufanyi upate. Badala yake unatakiwa kuongeza juhudi na maarifa mengi kusudi ufanikiwe. Badala ya kumchukia mwenye cheo na mshahara mkubwa kazini, wewe fanya kazi kwa bidii au jitume uongeze kiwango chako cha elimu. Sifa zako zikiwa bora, ndipo utawashawishi uongozi ukupandishe cheo na kukulipa vizuri zaidi. Usimwangalie binadamu wenzako kwa jicho baya kwa sababu yeye hahusiki na maisha yako. Mustakabali wa maisha yako umeubeba wewe mwenyewe, pamoja na Mungu aliyekuumba. Usimnunie mtu kwa anguko lako la kimaisha. Chuki ya nyoka kwa binadamu ni wivu wa kukosa miguu tu, hakuna kingine. Mwanafalsafa Epictetus anasema, kinachokusumbua sio kilichotokea, bali namna unavyokitafsiri kile kilichotokea. Hivyo chuki huwa haziletwi na vitu, bali tafsiri zetu juu ya vitu ndio zinazalisha chuki. Maisha yanakuona, kila unachotaka ni wewe tu kuchagua ushamba au janja, upendo au chuki, uvurugwe au usivurugwe. Furaha ya kweli huja kwa kufanya na kudumu kufanya iliyo mema. Hii ndiyo furaha endelevu itakayokuinua wakati wa huzuni. Ni nyongeza ipi unaipata katika maisha yako kwa mwenzako kukosa? Je, wasifu wako unaweza kubadilika kutoka kutokuwa nacho hadi kuwa nacho kwa sababu mwenzako hana? Sa Eyalba aliandika kwenye Indestructible, ameeleza moja ya sababu zinazopelekea wengi kuwa na chuki. Sababu ni kushindwa kudhibiti vichocheo vya ndani vinavyowasukuma kutafuta usumbufu utokanao na chuki. Kutafuta furaha imekuwa ndiyo nguzo kuu ya biashara nyingi hapa duniani. Fikiria biashara zote za burudani na sanaa. Zote ni njia ya kuwapa watu furaha. Sasa na wewe unajipa mzigo mwingine unaokunyima furaha kwa kumchukia mtu ambaye hata hajawahi kulijua jina lako. Shabash. Chuki itakuzeesha, itakukondesha. Wewe ni shabiki na unamchukia star ambaye hujawahi hata kumuona na hakujui. Yeye na matatizo yake akilia analia na Mungu wake. Wewe una matatizo yako. Unaongeza sumu tu kwenye maisha yako. Chuki huleta wivu, uchawi, masimango, vinyongo, ubaguzi, utumwa wa fikra. Chuki ni mateso ambayo huanza na wewe mwenyewe. Hakuna jambo hutatuliwa kwa chuki ila upendo. Mara nyingi watu wenye chuki au kutaka kutatua tatizo kwa chuki, mara nyingi hukosa maarifa, hivyo kuishia kufeli sababu chuki hupumbazwa na hasira. Ukipanda ulingoni na hasira, utapigwa tu. Chuki inakutafuna inakufanya uwe mpinzani wa kila kitu. Unapinga mpaka unajipinga mwenyewe. Chuki ikikuja moyoni itakufanya uone kila kitu kibaya na utakuwa negative zaidi. Hata kama kitu kina mazuri yake, utapinga hata kwa makusudi ili mradi useme mabaya yake tu. Chuki hupotosha watu. Dalili ya mpumbavu hupumbaa. Ni upumbavu huchukia watu bila sababu za msingi. Nguvu unayotumia kumchukia mtu, ungeitumia nguvu hiyo hiyo hata nusu yake kupanda miti minazi. Muda huu ungekuwa ushaanza kula madafu. Acha kupoteza muda kwa kumchukia binadamu wenzako usiyewahi kumsaidia hata chumvi apikie mboga. Akuchukiaye hakosi, ila ya kukutia nuksi. Ni sawasawa na ukitaka kumua mbwa, anza na kumpa jina baya. Mungu hagawi pesa kwa watu kama watu wanavyofikiria. Anagawa upendo na hekima. Utafanikiwa vingi katika dunia hii.
kupitia matendo ya rehema kuliko kwa matendo ya kuadhibu watu kwa chuki. Chuki hufunga akili. Inazuia ubunifu wowote wa mbinu za maisha. Swali la kujiuliza ni hili. Unapokuwa darasani, ukaja mtihani wewe na usiyempenda wote mkafeli. Je, faida yako itakuwa wapi? Kama utafaulu, halafu na usiyempenda tafaulu. Je, utakuwa umepungukiwa au utakuwa umefaulu? Kumbe sasa usiyempenda anaweza kufanikiwa kisha na wewe ukawa umefanikiwa. Vivyo hivyo ambaye humpendi anaweza kufeli, halafu na wewe ukafeli. Hii ndiyo inaitwa hupaswi kuilalia mlango wazi nyota ya mwenzako. Utapata tabu sana siku ya mwisho. Kasome ole yako, imeandikwa kwenye Isaya 5 mstari wa 20. Ole wao wasemao kwamba uovu ni wema, na kwamba wema ni uovu. Watiao giza badala ya nuru, na nuru badala ya giza. Watiao uchungu badala ya utamu, na utamu badala ya uchungu. Dawa ya chuki ni moja tu, nayo ni kumpenda Mungu. Kwa sababu ukimpenda Mungu hata ukawa na hofu naye, basi ujue utampenda na jirani yako. Na ukimpenda jirani yako huwezi kumchukia. Kwenye kulitambua hili, Yesu alitupa amri kuu na ya kwanza nayo ni kumpenda Mungu. Tembelea Marko 12 mstari wa 30. Kuna ujumbe wako pale. Kicheko chako kina faida gani katika matatizo ya mwenzio? Sawa. Sherekea majanga mwenzako. Lakini usithubutu kusahau kuwa matatizo ya jirani yako hayakulipii bili zako, hayatatui shida zako, hayapeleki watoto wako shule, hayakununulii vocha ya simu, hayalipi kingamuzi wala mahitaji mengine yoyote. Kumcheka mwenzako aliyefukuzwa kazi hakukufanyi wewe kupata kazi. Kumchukia mwenzako alinunua gari hakukufanyi wewe upate gari. Katafute pesa ununue la kwako. Kumcheka mwenzako aliyefilisika hakukufanyi wewe uwe tajiri. Kumchukia mwenzako aliyeolewa hakukupi wewe mume. Ujinga wa nyoka ni kuwa hawezi kupambana na binadamu bila yeye mwenyewe kuathirika, lakini hakomi. Atamgonga binadamu kisha atakwenda kujiuguza baada ya kung'oka jino na sumu ambayo ndio silaha yake yote inakwisha. Nyoka akisha mgonga binadamu anakuwa kibogoyo. Anakuwa hana makali, hawezi tena kujilinda. Unajiuliza, kama alijua atapoteza uwezo wake wa kujilinda baada ya kumgonga binadamu, alimgonga wa nini? Nyoka wana husda asikwambie mtu. Yule mwingine anaitwa chatu, anafahamu kuwa akishammeza binadamu huzidiwa uzito na kushindwa hata kujivuta. Kwa hiyo anaweza kukutwa na kuuawa lakini hakomi. Anameza tu. Ndiyo wewe tajiri wa chuki, hakuna anayeteseka na chuki zaidi ya mwenye nazo. Samaki anayefumba mdomo wake hashikwi na ndoano ya mvuvi. Fumba mdomo wako ewe samaki chuki. Ndoano ya dhambi itakushika. Hata akose meno, simba hachujuki. Kumchukia mtu asiyekujua, usiyemsaidia chochote ni sawa na kutaka alowane na maji ya mvua wakati yupo ndani ya nyumba. Mwenye kuni hula vilivyoiva, lakini mwenye pesa hula vitamu. Aliyepata kapata. Komaa na wewe uitwe boss. Hupati cheo wala hadhi kwa anguko au ukosefu wa mwenzako. Huwezi kuitwa mshindi au shujaa kwa sababu ya kushindwa kwa jirani yako. Haipo tuzo duniani ambayo unaweza kunyakua kwa sababu ya kusherekea kukosa kwa mwenzako. Jambo la kushangaza katika miaka 90 ni kwamba dini inayopaswa kuwa yenye fadhili na kuwahangaikia wanadamu imekuwa chanzo kikuu cha chuki, vita na ugaidi. Waafrika weusi wape dini na mapanga watachinjana. Na waambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Mathayo 5 mstari 44. Mimi nauliza tena, kama mtu wa Mungu hawezi kumpenda mtu wa Mungu mwenzake, anawezaje kumpenda adui yake? Ikiwa ndio hivyo, kwa nini basi wewe ambaye ni mtumishi wa Bwana unamchukia mtumishi mwenzako kwa mema yake? Kwa nini hata unamchukia ndugu yako si kwa mabaya, bali kwa mema yatendayo? Hebu fikiria. Mtumishi mmoja anadiriki kumchukia mtumishi mwenzake anayehudumu naye kwenye madhabahu moja Kristo. Anamchukia kwa mema wala si mabaya. Hii ni ajabu sana. Kwa mujibu wa neno la Mungu tunapaswa kuchukia uovu na sio kumchukia mtu. Enyi mpendao Bwana, Uchukieni uovu, huwalinda nafsi zao watauawa wote, na kuwaokoa na mkono wa wasio haki. Zaburi 97 mstari wa 10. Soma pia Zaburi 119 mstari wa 104. Waebrania 1 mstari wa 9. Uovu kama shida la ubaya ndilo jambo pekee ambalo unaelekezwa uchukie. Ukiwa unampenda Bwana, huna budi kuchukia uovu wa aina yoyote ile. Wakati mwingine mtu anaweza akawa ni mtenda maovu, lakini bado hujaambiwa umchukie huyo mtenda maovu. Bali chukia maovu ayatendayo na huyo mtu umpende. Unamchukia mwenzako halafu wewe umeshindikana kwa uongo. Wewe ni mwizi. Wewe mzinzi. Una michepuko karibu kila mkoa. Chuki ni kinyume cha upendo. Kuna vitu sita ambavyo Yehova huchukia. Na vitu saba vinachukiza nafsi yake: macho ya majivuno, ulimi wa uongo, na mikono inayomwaga damu isiyo na hatia, moyo unaotunga hila zenye kuumiza, miguu iliyo mepesi kukimbilia ubaya, shahidi wa uongo anayesema uongo, na yeyote anayetokeza magomvi kati ya ndugu na mwenye chuki dhidi ya mwenzake. Mwelekeo wa moyo wa mwanadamu ni mbaya tangu ujana wake na kuendelea. Inasema Biblia Mwanzo 8 mstari wa 21. Huko Hispania, mwamuzi anasimamisha kabumbu. Kwa nini? Kwa sababu mashabiki wanamtukana mchezaji mweusi aliyetoka Afrika. Wamelipa kiingilio kuangalia mpira kama burudani. Mmoja wa watu wa burudani hao ni huyo mweusi wanayemtukana. Unajiuliza, wamelipa kiingilio kuangalia kandanda au wamelipa kiingilio wakatukane? Hii ni chuki. Chuki za kibaguzi na binadamu jinga ina historia ndefu sana. Tangu kipindi kile Farao wa Misri alipomkaribisha Mwebrania Yakobo na familia yake. Baadaye Farao mwingine akawaona hawa wahamiaji mbona tishio. Akawaambia watu wake, tazama hawa watu ni wengi zaidi ya wenye nguvu kuliko sisi. Haya na tuwatendee kwa werevu, wasije wakaongezeka. Wakawawekea wasimamizi wenye roho mbaya, wawasimamie kazi zao ili kusudi wawakandamize kwenye kazi zao za kubeba mizigo. Yaani kazi yenyewe tu ya kubeba mizigo iliwakandamiza. Lakini bado wakawawekea watu wawakandamize zaidi. Sasa sijui walitaka wadidimie. Hii yote ni chuki. Si lazima chuki au ubaguzi uwe wa rangi ya ngozi au wa kitaifa tu. Mchunguzi Clark Macaulay wa chuo kikuu cha Pennsylvania aliandika kwamba kuwagawanya watu tu katika vikundi viwili kwaweza kuwafanya wapendelee vikundi vyao. Katika majaribio maarufu kuhusu jambo hilo, mwalimu mmoja wa darasa la tatu alionyesha hilo alipowagawanya wanafunzi wake katika vikundi viwili, kikundi cha watoto wenye macho ya bluu na kikundi cha watoto wenye macho ya kahawia. Baada ya muda mfupi, uadui na chuki ulistawi kati ya vikundi hivyo viwili. Ndio maana bado dunia inamshangaa Nyerere alivyounganisha Watanzania. Mashabiki wa Simba na Yanga wanaishi nyumba moja. Mchaga anaoa Mluguru na Muhaya anaoa Mkinga. Kwingine hukuti haya mambo. Chongo kwa Msangu, kwa Mswahili rehema ya Mungu. Kitu kisicho cha thamani kwako usikiponde wala kukichukia, kwa mwenzio kina thamani kubwa. Ukihisi humwelewi mtu, piga kimya, kuna wenzako wanamuelewa. Chuki zako zisifanye ulazimishe adui yako awe adui wa kila mtu. Ushawahi kujiuliza kwa nini Mungu alikuumba binadamu na sio kunguru? Kwa nini Mungu hajakuumba kuku ili tukule na chipsi? Kwa sababu unalo kusudi amekutuma uje kulitimiza duniani. Kusudi hilo haliwezi kuwa chuki, kwa sababu Mungu ni upendo. Mwandaaji ni Noel Nguzo. Mimi naitwa Ananias Edgar.